Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya tarehe 31 nyingine, mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu tena katika dondoo za magazeti, ambao kwa siku ya leo tutakuwa na magazeti yote matatu, yani Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Ninayekuletea chambuzi hizi za magazeti ni mimi Alfred Zakaria. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inazungumzia matumizi ya mifuko ya plastiki, ambayo nasema kwamba leo ndio mwisho wa matumizi ya mifuko ya plastiki. Ina maana kuanzia kesho ukikamatwa na mifuko hiyo, basi unaweza ukakutana na ile adhabu ya shilingi 30,000 au kufungwa siku 7 jela. Basi habari nyingine kubwa katika gazeti hili la Mwananchi ni jinsi vitambulisho vya wamachinga ama wajasiriamali vinavyoleta tafulani au vinavyoleta sintofahamu huko mtaani. Basi ili kufahamu ni sintofahamu gani, basi usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwananchi. Lakini pia habari nyingine kubwa ni kuhusiana na Profesa Kabudi, ambapo amesema kwamba amezionya nchi ama mashirika mbalimbali yanayoishutumu nchi ya Tanzania bila kuishirikisha. Sasa ni maonyo gani ambayo ameyatoa? Mwananchi imekuletea habari hiyo kiundani kabisa. Na habari nyingine kubwa ambayo kidogo ni ya kusikitisha ni kwamba mwanafunzi wa miaka 11 abainika kuwa na mimba. Hayo na mengine mengi ambayo hujasikia hapa, usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Na moja kwa moja tukija katika gazeti la Thecitizen, gazeti la biashara, habari kubwa inazungumzia bajeti ya diplomasia ya uchumi yawasilishwa bungeni. Ili kufahamu inazungumzia nini, Thecitizen imekuletea taarifa hiyo kiundani kabisa. Pia serikali imekusudia kubadilisha mfumo wa malipo kwa wakulima wa pamba, lakini wakulima nao pia wamezungumza ya kwao. Ni yepi hayo? Thecitizen ndio jibu lako zuri. Na maajabu ya dunia, hii ni katika ile habari ambayo pia imepatikana katika gazeti la Mwananchi ikimzungumzia binti mdogo wa miaka 11 kubainika kuwa na mimba ya miezi 7. Hii kidogo inasikitisha. Basi hayo na mengine mengi ikiwemo ni kijarida cha The Beat. Usikose nakala yako nzuri ya Thecitizen. Kwa kumaliza gazeti la Thecitizen, hii inanipeleka katika hatua nyingine ya kumalizia na gazeti letu la Mwanaspoti, ambapo habari kubwa inasema yule muuaji wa Simba ametua Yanga. Ni nani? Basi usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Habari nyingine ni lile panga la Zahera la wasalimisha hawa. Akina nani, wangapi? Usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Habari nyingine ambayo ni nzuri na inatia faraja katika siku ya leo ni kwamba Ligi Kuu Bara imepata mdhamini mpya. Sasa ni mdhamini gani? Usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwanaspoti. Na katika habari za majuu, habari kubwa, habari ya mjini ni kwamba kocha wa Arsenal awatelekeza ama awasusa mastaa wake kisa kipigo. Basi hayo na mengine mengi ikiwepo na kijarida cha Jiachie ambacho kinakuletea habari nyingi za sanaa pamoja na wasanii kutoka ndani na nje ya Tanzania. Usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwanaspoti. Na kumalizia gazeti hili la Mwanaspoti, ndipo na mimi nakuwa nafunga kipindi hiki cha MCL magazetini mpaka siku nyingine. Lakini kupata nakala ya magazeti yetu yote matatu usikose kununua nakala zako. Lakini pia usisahau kutembelea katika tovuti za magazeti yetu yote matatu, huku ukitembelea mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini pia ukisubscribe katika video hii utaendelea kupata uhondo wa habari kemkem ambazo zinaendelea kutokea kila muda hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Alfred Zakaria, mpaka siku nyingine, asanteni, asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.